Asante sana, Your Excellency Gavana wetu wa Nyeri, Your Excellency Pastor Dorcas, His Excellency Ambassador Munyiri, Bishop Wanjohi na Wakristo wote tulioungana hapa leo, Bwana Yesu asifiwe. Bishop Wanjohi, hawa watu sijui kama wanajua mimi na wewe tumezaliwa Gishagi moja. Na kwa hivyo wakati ulinialika nilikuahidi nitakuja, lakini nitaomba msamaha kwa sababu pia nilikuwa na kikao na mimi ni wa kanisa ya PCEA na tumekuwa na ujenzi wa kanisa ya PCEA pale Morogoro, na leo after 6 years ndio tumeingia kuabudu kwa hiyo kanisa mara ya kwanza, hata kama hatujamaliza. Na nikaona ni jambo la muhimu pia, ndio nilikuomba jana jioni uniruhusu kidogo nijiunge nao nije, na wamenituma na salamu, mwezi pokea. Jambo la pili, Bishop, if in your 20 years you haungekuwa na matunda katika imani na pia katika kueneza Injili, nina hakika leo ungetuita utukose. Tumekuja kwa sababu umezaa matunda yenye inaonekana, inashuhudiwa, na ndio sababu leo tumekuja. Tumekuja sana sana not to celebrate the past 20 years, but to look forward to your achievement, because you have already built the foundation to the achievement, as you have said, in the next 25 years and beyond. And how I pray that God continues to manifest in your life and in your service to us as Christians. I want to congratulate you and the church. Nĩ kwaramia mĩhaka ona gũciara twana ona gũtũhe matunda ma wĩtĩkio waku. Watu wa Nyeri, nataka kuwashukuru tena kwa sababu ya kunipa nafasi ya kuwatumikia. Ndio niweze kufika hapa, imekuwa ni safari mrefu, karibu ikaribia hiyo miaka 20 ya Bishop. Ombi langu kwenu limekuwa ni moja tu, nafasi ya kuwatumikia. Na hiyo ndio nafasi peke yake mimi ninatamani na ninaomba katika eneo la bunge la Nyeri, katika kaunti ya Nyeri na katika taifa letu. Leo watu wa Ruringu na kwa hii kanisa, mkitaka kwenda PGH, mnajua mnapitia shortcut kupitia kwa Owaro kutokea Kemsa. Watu wa Ruringu, watoto wenu Ruringu Urban, hatuna shule hata moja ya msingi, tunaenda kuomba nafasi za watoto wetu kusoma. Mkienda Nyamashaki kesho tunapatiana madarasa mawili katika ile gorofa imekwama kwa muda mrefu, tumeanza kuijenga na kuimalizia. Mkienda Githwariga, laboratory ya JSS tumemaliza. Kidogo tumekwama hapa Ruringu, lakini mimi nimesukuma mpaka president ameamulisha contractor aliyekuwa Ruringu kandarasi yake ikatwe, tuletewe contractor mpya. Lakini tumeenda hasara kubwa sana ya shilingi milioni 307. Mkienda Ruringu muangalie ile kazi imetendeka pale, mjiulize kama ni haki. Tutaendelea kusukuma mpaka wenye pesa ilipotea ikiwa mikononi mwao wafuatwe na ipatikane. Tumekuwa na hospitali ya kansa yenye tuliahidiwa na President Uhuru. Ukienda Kimathi University, jiwe la msingi liko pale. President Uhuru aliwacha tukiwa na dona wa Hungarian government. Jambo la kunihuzunisha kama mbunge ni kwamba funding ya huyo dona ili expire Tukiwa miaka 2 katika serikali. Kwani utumishi ni gani? Na ndio sababu mimi nimeamua kama msaada wangu kwa ajili ya kazi yenye itafanyika Nyeri chini yangu itahitaji niongeze marafiki, nimepanda ngazi za kutafuta marafiki wa kunisaidia. Na nasikia hata Deputy President anasema anaunda urafiki. Kama tunaongeza marafiki nje, ni makosa gani nimefanya nikitafuta marafiki wa kunisaidia kutimiza utumishi wangu katika kama mbunge wa Nyeri Town? Nadhibitisha kwamba mimi heshima yangu kwa Deputy President anaijua na ni direct. Hao wengine wako hapa na kipimo ya kupima heshima ni lazima tutakuwa na matatizo. Kila mtu ako na jukumu lake. Wale washauri washauriane, wale tumeshaguliwa tutimize wajibu tuliopewa. Wendi wakwa nĩ Nyeri ĩthereme na maũndũ maitũ magĩrĩre. Broad based government. Watu wawache kudanganya watu wetu. Haria twakinyĩte mũthenya ũrĩa twaikirie kura mbunge ya kũhĩtũkia finance bill, bũrũri nĩ kũhĩa wahĩaga. Gũkũ Nyĩrĩ nĩ Njaruo ciokire harĩa hacieni, kana nĩ Baruhia, kana nĩ Maathai, kana nĩ Kalenjini, kana nĩ Agĩkũyũ ta ithuĩ. Cieni atarĩ mũthure nĩ ahingũrĩte supermarket. Cieni ti mũmbunge wa Nyĩrĩ. Twananga indo ciake nĩkĩ na nĩ ithuĩ tũrateithĩka nĩ andũ a gũkũ Nyĩrĩ mandĩkĩtwo. Nchi yetu ilikuwa inachomeka, ndio sababu rais ameenda nje na kutafuta njia ya kutuliza nchi nzima. Na mimi nilikuwa kwa kikao yenye tulimwambia rais kama itabidi wale tuliomsupport tupoteze kidogo ndio wengine waje, nchi yetu itulie, isipotee ikiwa mikononi mwetu. Tukamwambia tumekubaliana na yeye afanye ile inavyowezekana. Na tunafurahi ya kwamba ingawa we gave a little space in terms of one seat in the cabinet, the stability of our nation is much, much bigger than our interests as a region, as a tribe. We cannot have Kenya without the rest of us. Watu wetu wako Lamu, watu wetu wako Eldoret. Kaĩ tũtamaiguagĩra tha rĩrĩa tũrehũra gĩthũri gũkũ Nyĩrĩ ithuĩ? Rekei nginyie hau. Your Excellency, we are glad to host you once again, and we appreciate everything you are doing for us. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana mheshimiwa. Unajua ambassador, wewe ni mfanyikazi wa.